Good morning, karibu sana Ayo TV. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tumeianza weekend nyingine kabisa katika mwezi huu wa saba kwa mwaka 2019. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 19 mwezi wa saba mwaka 2019. Basi Ayo TV kama kawaida kila siku asubuhi tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Hatuko peke yetu, tupo na NBC. NBC wanakuambia hii ndio benki ya taifa ya biashara sasa hivi, na wamekuletea habari njema kabisa kuhusu NBC hapo. Hii itakuwezesha basi kufanya miamala yako mbalimbali ukiwa karibu kabisa simu yako kiganjani. Ni wewe tu sasa hivi kudownload hapo hiyo ya NBC app na kuweza kufanya miamala mbalimbali kwa wale ambao wanatumia smartphone. Lakini kumbuka kwamba hata kwa wale ambao hawana smartphone, wana simu tu za kawaida, basi unaweza kufanya malipo mbalimbali kwa kutuma pesa vile vile, lakini vile vile kuangalia salio, zote hizo huduma unazipata na nyingine mbalimbali. Basi NBC wanakwambia endelea kudownload app yao kwa sasa hivi, kwani itaweza kukurahisishia mambo mbalimbali. Basi na tunayo magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa siku ya leo, nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali, lakini tukiziangalia zile ambazo zimepewa kipaumbele zinasema polisi wa dhahabu warejeshwa kazini, ni uamuzi wa JPM, walikabiliwa na kesi ya kusafirisha kilo 319, atangaza neema magereza zote, asema hawezi kutawala watu wanaolia machozi. Habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira kwa siku ya leo. Vile vile habari nyingine zinasema kwamba uboreshaji daftari la kura wazinduliwa, Majaliwa aonya. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Pia mgombea wa CCM wakosa mpinzani jimbo la Lissu, Musonya watibua Tanzania. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali na nyingine pia kama zinavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili, basi zote hizi ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira, habari za michezo zinasema kwamba Musonya watibua Tanzania, wamtaka kuomba radhi. Vile vile Kim Kanye West kupigania haki za wafungwa Marekani. Azamu ya tamba kuiangamiza Manyema, wa Brazil wampigia saluti kocha wa viungo Simba. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo na utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Majira kwa siku ya leo ya Ijumaa. Uhuru kweli daima pia tunalo leo lilikuwa limeandika JPM asema siwezi kuongoza nchi yenye machozi, asema wanyonge wasionewe, askari walioachiwa huru warudi kazini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile Lukuvi aibua kishindo kingine ardhi, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Waziri ataka uwanja sawa wa biashara kwa wafanyabiashara wa nchini na wageni, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Daftari la wapiga kura ni kwa uchaguzi mkuu, asema Majaliwa. Vile vile mume adai mahari ya ng'ombe dume baada ya ndoa kuvunjika, habari hii utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5. El Chapo atupwa jela maisha. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Pata nakala ya gazeti hili, zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru, basi vile vile habari za michezo na burudani kwa siku ya leo zinasema kwamba kumekucha Yanga, kazi zinafanyika kwa sheria na kanuni. Habari inaendelea kupitia ukurasa 23. Vile vile Pogba atulizwa haponi mtu leo, ni habari nyingine hiyo pia. Baka ya saka beki, hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kupitia ukurasa wake wa nyuma. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo limeandika IGP Sirro atoa kauli polisi kuzuia mikutano ya wapinzani. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari inayosema kwamba Benki ya Dunia NBS watofautiana hoja ya ukuaji wa uchumi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. JPM asema nisingependa kuongoza watu wenye machozi. Kaka wa mwanamke aliyeuawa kuchomwa asema haikuwa lele mama. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 3 na nyingine mbalimbali. Zote hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo Ijumaa. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi, habari hizi zinasema kwamba Senegal Algeria hesabu tupu. Vile vile kuna habari nyingine mbalimbali, zote hizi katika ukurasa nyuma utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi. Tanzania Daima sauti ya watu limeandika haponi mtu CCM, barua ya Kinana, Makamba ya pasua chama, mnyukano wa shika kasi, Kivuruge azidi kuchafua vigogo. Habari Endelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile habari nyingine inasema kwamba Membe azua taharuki, habari inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Polisi waliodaiwa kuiba dhahabu warudishwa kazini. Vile vile ng'ombe kupewa vyeti vya kuzaliwa, bingwa AFCON 2019 kupatikana leo. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Katika ukurasa wake wa nyuma basi vile vile habari za michezo na burudani zinasema kwamba bingwa AFCON leo, pia Yanga wajifungia masaa 4, Azam FC yasema wameng'oka, TP Mazembe itakuwa AC Maniema, mtoto wa Nipsey Hussle Lauren kurithi Mabilon. Hizi zote ni habari za michezo na burudani katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Habari njema kutoka Asas Dairies wanakuambia endelea kutumia maziwa yao mbalimbali. Kuna maziwa ya mgando yani yogurt, lakini vile vile maziwa fresh ambayo yanapatikana nchini kote sasa hivi. Maziwa yao haya ambayo ni fresh zaidi, ambayo ni Asas Milk Full Cream, sasa hivi yanapatikana nchini kote. Haya yakiwa ni maziwa ya kipekee kabisa, kwani ndio maziwa ambayo yanaweza kukaa muda mrefu zaidi bila kuharibika. Kuna watu wengine hawaelewi hayaharibiki kivipi. Basi maziwa haya sasa hivi unaweza ukayanunua na kuyahifadhi sehemu yoyote na kuweza kukaa miezi 6 bila kuharibika. Haina haja kuwa na wasiwasi kama wewe ni mtu ambaye hauna friji, lakini vile vile katika yale maeneo ambayo yanakatika katika umeme, kupitia maziwa haya basi unaweza ukanunua tu na kuyahifadhi sehemu yoyote na kuweza kuyatumia kwa muda mrefu zaidi. Lakini vile vile tunayo maziwa ya yogurt. Wanakuambia endelea kutumia maziwa yao haya ya mgando ya yogurt, kwani sasa hivi pia yanapatikana nchi nzima na kuna flavor mbalimbali kutoka Asas Dairies. Asas Dairies, endelea kutumia maziwa yao basi. Nikiendelea na magazeti ya Hard News, Nipashe Mwanga Jamii limeandika wadau watoa ya moyoni, sakata Kinana, Makamba viongozi wa dini, wasomi washauri hatua za kuchukua kumaliza kinachoendelea. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile habari nyingine inasema anayepumua kwa mashine muda wote aomba msaada. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Kiama wahalifu daftari la mpiga kura. JPM aagiza uchunguzi wa kina waliobambikiwa kesi. Hizi zote ni habari mbalimbali katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo. Tukizitazama habari za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe basi zinasema kwamba silaha Simba hazikamatiki, kocha afunguka, bado hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba. Vile vile Yanga afikiria makundi Afrika, Azam asema tutalinda heshima, Arsenal ajiandaa kumsajili Ceballos. Hizi ndizo habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Mtanzania kwa siku ya leo limeandika kwamba Magufuli asema siwezi nikatawala nchi ya machozi. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4 na inaendelea kwa kusema asema hawezi kutawala watu wanaosikitika wenye unyonge, aeleza machungu aliyoyashuhudia gerezani Butimba, aagiza polisi wasiwaonee raia wanyonge kwa kuwabambikia kesi. Habari hii ikiendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile maambukizi homa ya ini yaongezeka, wataalamu wasema wananchi hawana uelewa wa ugonjwa huo. Lukuvi awaweka mtegoni maofisa ardhi. Habari nyingine hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia nyaraka mkopo dola milioni 600 za zua utata kesi kina Kitilia, Guardiola mruhusu Son kuondoka. Hizi ndizo habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania zinasema kwamba Senegal dhidi ya Algeria fainali ya kihistoria, Yanga yaitisha Simba. Vile vile Jacqueline Wolper awataka mastaa kujiheshimu. Hizi zote habari mbalimbali za michezo na burudani utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Habari Leo, siko tayari kuongoza nchi ya machozi, asema JPM, ndio habari kubwa hii ikiendelea katika ukurasa pili. Ukikutwa unakula pilau kwa washindi wa uchaguzi ndani, habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. Majaliwa onya neki asasi za kiraia, polisi wa shehena dhahabu huru. Ndizo habari mbalimbali zote hizi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo zinasema kwamba Senegal Algeria patachimbika. Vile vile Azam FC ya saka rekodi Kagame, Stars ni bandika bandua AFCON, lakini Khadija Kopa tamba taarabu imembeba Mtibwa kujipima na bingwa wa Burundi. Ndizo habari mbalimbali hizi zote za michezo na burudani ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili La Habari Leo. Basi tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku leo, tunalo gazeti la Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Bingwa alikuwa limeandika Makame Sibomana wamrejesha Ngasa yule, mambo wanayoyafanya mazoezini hadi raha, Msola atinga kambini kuwapa hamasa wachezaji. Habari kubwa ya michezo hii katika ukurasa mbele wa gazeti la Bingwa, habari hii ikiwa imepewa kipaumbele zaidi kwa siku ya leo. Vile vile kuna habari inasema rekodi zinaongea final AFCON mwaka 2019. Mbrazili amchagua Wawa, Kapombe mambo ni moto, Shabalala na Gadiel Bara. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Azam bado mechi moja fainali, lakini Imar asema Arsenal inaitaka inakuja. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizi na zote utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Bingwa. Habari za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma ya gazeti hili la Bingwa pia zinasema kwamba ngoma ngumu, Kafu Fasta abadili mwamuzi, Algeria Senegal rekodi zinaongezeka. Imer asema Arsenal naitaka inakuja. Ndizo nyingine habari mbalimbali hizi zote za michezo katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa. Mwanaspoti limeandika Aussems atamba kwa ajibu huyu Kagere Boko wanatupia sana, shughuli yake ni balaa kahata Msudani moto. Habari kubwa hii ikiambatana na habari picha kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Vile vile habari nyingine inasema nyota Yanga wakiona Bigirimana atunisha misuli, Msola avamia. Lakini pia hei mtoto wa Banza afunguka ishu nzito, ile boda Mwanaspoti atoka mwenyewe, Ndondo Kapu kumenoga. Hizi zote zikiwa ni habari mbalimbali zote za michezo na burudani katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma basi michezo na burudani za kimataifa zinasema kwamba Zengwe, Real Madrid yatangaza upya Operation Pogba, Guardiola mchimba mkwara, Sun, zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali za michezo za kimataifa. Pata nakala ya gazeti hili la Bingwa kwa siku ya leo, basi zote hizi kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tumalizie na gazeti la Udaku kwa siku ya leo, ni gazeti la Ijumaa likiwa na habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapa, habari mbalimbali za mastaa, lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo za kitaifa na kimataifa, zote hizi utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Ijumaa kwa siku ya leo. Basi na gazeti hili la Ijumaa linatukamilisha katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa.